Lakini ndugu zangu, kwa sababu Kasamwa na Kanyala na yenyewe iko ndani ya mkoa wa Geita, naomba niwape mafanikio machache yaliyopatikana ndani ya mkoa wa Geita. Katika mkoa wetu wa Geita tumepata pesa kwa ajili ya utawala, kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na ofisi za wakurugenzi. Tumepata hela za majengo, jengo la utawala, ofisi ya mkuu wa mkoa bilioni 9.5. Pesa hizo zimeshafika na hospitali na jengo limekamilika la mkuu wa mkoa liko pale jirani yenu. Ninyi ndio majirani wa mkuu wa mkoa. CCM oye! Kanyala na Kasamwa, ninyi ndio majirani wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Wakikusumbua huku kwenye kata, ukaenda kwa mkuu wa wilaya ukakuta hajafika, wewe unakata kona tu pale, unakwenda kwa mkuu wa mkoa, unampa habari zako, unamwambia tatizo lililopo, na yeye atatoa maelekezo kwa wale viongozi waliokatiwa vipande kwa ajili ya kuja kuwahudumia wananchi wa kata ya Kanyala. Lakini tumepata bilioni 6.9 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya manispaa ya Geita mjini, na pesa hizo zimeletwa na shughuli zinaendelea. Tumepata bilioni 2.7 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya ofisi ya mkurugenzi iliyojengwa pale Nzela. Huduma zinaendelea na watu wanapata huduma, hawatoki tena jimbo la Msukuma kuja mjini kwa ajili ya kuhudumiwa. Pesa zimewekwa kila pahala, tumejengewa hapa wilayani, tunapata huduma wale walioko hapa na wale walioko pembeni kidogo, huduma imewafuata kule walipo. CCM oye! Lakini akasema pamoja na kuleta pesa nyingi, kufanya maendeleo, kuweka majengo, yale majengo hayawezi kutumika bila kuwa na watumishi. Ndio maana katika ajira, upande wa elimu, kwa kipindi cha miaka yake minne, Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa ajira kwa kada ya walimu 18,400. CCM oye! Kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni sisi kuendelea kumwombea, ni sisi kuendelea kupiga magoti ili Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, ampe kila linalostahili kwenye afya yake, ili wakati utakapokuwa umefika tukalipe kwa kadiri yeye alivyotupimia. CCM oye! Lakini akasema wapo watumishi wamekaa kwenye sekta moja kwa kipindi cha muda mrefu hawajapandishiwa madaraja. Akasema kwa kipindi chake anapandisha madaraja ya watumishi ndani ya manispaa ya Geita, anapandisha madaraja ndani ya mkoa wa Geita. Akasema kwa kuanza amepandisha madaraja watumishi 906. CCM oye! Yote hayo anayafanya kwa sababu yeye anao uchungu na wananchi wa mkoa wa Geita, anao uchungu na wananchi wa wilaya ya Geita, lakini anao uchungu na wananchi wa kata ya Kasamwa na kata ya Kanyala. Ndugu zangu, mambo mengi yamefanyika. Kuna pesa zimeletwa kwa ajili ya kutuhudumia sisi wananchi wa Kanyala na wananchi wa Kasamwa. Elimu bila malipo. Wakati anachukua nafasi hii kutoka kwa mtangulizi wake, elimu bila malipo ilikuwa ni kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Lakini mpaka hapa tunavyoongea, mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 anasoma bila malipo. CCM oye! Na ukibahatika kwenda chuo kikuu ukafanya vizuri, kila siku iendayo kwa Mungu, wale mliokwenda vyuo vikuu mnaelewa, kila siku iendayo kwa Mungu mtoto yule analipwa shilingi 10,000 10,000, japo anaendelea kusoma. CCM oye! Pesa zinazomsaidia kwa ajili ya kujikimu, kwa ajili ya kununua mashati, kwa ajili ya kununua sabuni, kwa wale kina mama, kwa ajili ya kununua mambo mengine mnayoyafahamu. CCM oye! Ndugu zangu, tunaposema rais huyo amefanya mambo makubwa ni kwa sababu yeye anao uchungu na wananchi wa mkoa wa Geita. Na mambo yote anayoyasema sio kwamba yamefanyika mkoa wa Geita tu, yamefanyika mikoa yote ya Tanzania bara, lakini yamefanyika mikoa yote ya Tanzania Zanzibar.
Kupeleka umeme vijijini tumeshafanya kwenye vijiji zaidi ya 155, tunamalizia vijiji vitatu kwa kupitia umeme jua. Lakini kuna kazi kubwa inaendelea kupeleka umeme kwenye maeneo ambayo ni ya uchimbaji zaidi ya 26. Kuna kazi kubwa inaendelea kwenye periurban zaidi ya vijiji 45. Tuna kazi kubwa inaendelea kwa sasa ya kupeleka umeme kwenye vitongoji.
Kwa kata ya Kasamwa tumeweza kupokea bilioni Kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo imechanganuliwa mahali pale. Tuna elimu msingi, tuna elimu sekondari, tuna elimu, tuna afya, pia tuna barabara, tuna maji GAWASA, tuna umeme. Tuna mambo mengi ambayo tumeyapokea mahali hapa. Kwa sababu ya muda sipendi kuyazungumza sana, maana wananchi wa Kasamwa wanayaona na wameyaona na wanayashuhudia. Najua kwamba nimeona niweke mchanganuo huo, mama akienda kuona atajua Kasamwa amefanya kweli. Mitaa yetu minane, mitaa saba ina umeme tayari, wanakwenda kuwashiwa wengine tayari nguzo zimewekwa. Mtaa mmoja uliokuwa umebaki kwa kata ya Kasamwa tayari wameisha pima na tayari nguzo zitaingia na umeme utakwenda kuwaka. Maji yanaendelea kusambaa, barabara tunaendelea kufungua, tunafungua barabara vijijini, tunatengeneza barabara, na hapa tulipo tuna barabara ya lami mahali pale umepokelewa, kuna kipande cha 0.5 pamoja na taa zake, wamama wanafanya biashara. Asante sana mgeni wetu.
Kata ya Kanyala imepokea pesa zaidi ya bilioni 33 milioni 154. Pamoja na hayo, tuna mradi wa umwagiliaji. Mama Samia katuletea bilioni 30. Lakini kwenye pesa hizi tumejenga zahanati tatu na tumejenga shule ya msingi moja Chanama mpya. Lakini ndani ya miaka minne hii tumejenga sekondari mbili.